Na bwana WOLPER, mwanadada ambaye ni rafiki wa WEMA Sepetu katika A-List Celebrities Tanzania. WOLPER naye pia ni mmoja kati ya wadada ambao ni maqueen wa Bongo Movie. Sasa yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video na ameshare moment special kabisa zikiwa zinamuonyesha WEMA Sepetu akiwa anaenjoy maisha, hususan kipindi kile cha baby shower, wakati ana ujauzito anamfanyia baby shower, ni kwamba WOLPER alikuwepo. Kwa hiyo kuna video fulani hivi exclusive ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo kiukweli zimeonyesha jinsi gani ambavyo WEMA alivyokuwa na furaha kipindi ana ujauzito anakaribia kujifungua. Na hizi zote zimetrend siku hii ya leo, na kila star ambaye alikuwepo katika baby shower ya WEMA Sepetu ameamua kuposti leo. Nadhani walikuwa wamepanga baada ya WEMA kujifungua ndio waposti hizi video. Kwa hiyo video zimeanza kwenda viral, sio kawaida. So nataka hapa usikilize kidogo kile ambacho amekiposti WOLPER na furaha ambayo WEMA alikuwa nayo.
Hivyo vitu vingi all at the same time, lakini it was a beautiful experience kwa sababu sijategemea na hata kutoka kwenu, kwa sababu yani, of course nyinyi ni marafiki zangu nawapenda sana, lakini sikuwahi kufikiria kwamba mngenifikiria kwa kitu kama hichi.
I know.
Nyinyi mnaweza mkaona kwamba ni kitu kidogo sana, lakini kwangu ni kikubwa na kime make such a big mark kwenye maisha yangu. Mmeongea wote, lakini kuna vitu ambavyo mnaongea mimi hata sivikumbuki. Wanasema tenda wema uende zako. Most of the time mimi nafanya kwa sababu tunawapenda, na nafanya kama rafiki, nafanya kama mtu wa karibu, na of course natenda wema nenda zangu, hata singoji shukrani kwa sababu sihitaji shukrani. Wakati unamfanyia mtu kitu ambacho unampenda, I mean unamfanyia mtu ambaye unampenda kitu, hutakiwi kungoja shukrani.
That's sweet, darling.
Na ndio maana ninafanyaga alafu sikumbuki kwa sababu hivyo vitu vingi all nakuwa niko lost kila nikifikiria niwaambie kitu gani, kwa sababu mmeniweza tokea the first time I walked in here na mnaendelea kuniweza mpaka dakika hii.
I know.
Sina cha kusema. Mungu awabariki sana. Mungu awaongezee pale mlipopunguza.
I know.
Mungu awajazie sana sana, kwa sababu najua mmetoa kwa moyo. Wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Sio kwamba kuna Bakhresa humu ndani, sio kwamba kuna GSM, lakini mmetoa kwa kiwango ambacho mmeweza, na hicho mmetoa kwenye moyo. Mimi naki appreciate sana, nakithamini mno. Kwa hiyo Mungu awaongezee pale mlikotoa, basi muendelee kupata maradufu, maradufu ya pale mlipotoa. I'm just thankful. You guys are the best. Nawapenda na Mungu atubariki sote. Nakuwa niko lost.
Yeah, so hivyo ndivyo moment ilivyokuwa. Kama unavyoelewa kwamba WEMA ni moja kati ya macelebrity ambao wame maintain ustar kwa muda wa miaka mingi tokea enzi za magazeti ya udaku sani, tokea tuko form 1, form 2, mpaka sasa hivi bado WEMA ni celebrity mkubwa hapa Bongo. So ni kitu ambacho sio kila mtu anaweza ku maintain kama hivyo, na love kutoka kwa mashabiki zake, love kutoka kwa wasanii wenzie na Watanzania kwa ujumla bado iko pale pale. Na mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba mwanadada WEMA Sepetu bwana ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa katika industry ya entertainment hapa Tanzania kwa miaka mingi. Yaani ukizungumzia mastaa ambao bwana wamefanya vizuri kwa miaka na miaka tokea enzi ambazo hata mitandao ya kijamii bado haijashika hatamu hapa Tanzania, basi mmojawapo ni WEMA Sepetu. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba WEMA bwana alianza kutrend tokea enzi zile za magazeti ya udaku kama vile Ijumaa Weekend, The Sun na mengine mengi. Ni kwamba WEMA alikuwa na trendi tokea kipindi hicho na mpaka leo hii bwana WEMA ni mmoja kati ya watu ambao wana trendi vile vile katika mitandao ya kijamii baada ya Instagram, Facebook, Snapchat pamoja na mitandao mengine kuingia hapa Tanzania.
Kwa hiyo ukizungumzia suala la wadada ambao wako na influence kubwa katika mitandao ya kijamii au wadada ambao ni vipenzi vya watu, basi ni Wema Sepetu, na ndio maana hata yeye mwenyewe huwaga anajiita Tanzanian Sweetheart. Sasa moja kati ya changamoto ambayo alikuwa anapitia mwanadada huyu kwa miaka mingi ni suala zima la kushika ujauzito. Yani suala la Wema kuwa na mtoto ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua yeye pamoja na mashabiki zake, kwa sababu hata mashabiki nao pia walikuwa wakiumia sana pale wanapomuona Wema anaonyesha kama vile anaanza kukata tamaa katika suala zima la yeye kupata mtoto. Na kama unakumbuka vizuri basi Wema Sepetu bwana alishawahi kuzungumzia hilo swala, alifanyiwaga interview na akaelezea wazi kinaga ubaga kwamba so upendo wa Watanzania wengi umekuwa huko kwa Wema Sepetu kwa muda mrefu, na kama unakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho Aristote alimchokoza Wema na kumsema vibaya. Hapo ndipo ambapo Watanzania wote wakaanza kumtukana Aristote, na hilo ni moja kati ya vitu au ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa limethibitisha kwamba jinsi gani ambavyo Wema bado yuko na potential, yani yuko na ile star power kwa miaka yote hii ambayo imepita. Yeah, so tukirudi kwenye point ni kwamba Wema mwenyewe bwana, moja kati ya interviews ambazo ziligusa watu wengi ni ile interview aliyofunguka kuelezea kwamba kwa umri ambao sasa hivi yuko nao amevuka miaka 30 na anakaribia miaka 40 na huko mbele. Sasa anadai kwamba kwa umri wake huo ameona bora tu amshukuru Mungu, kwani anajua kabisa kwamba hawezi tena akapata mtoto. Wema umri wake umevuka ule umri wa wanawake kupata ujauzito, kwa hivyo basi alikuwa ameshakata tamaa.
Sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani
Yeah, so hiyo bwana ilikuwa ni moja kati ya interviews ambazo watu wengi sana wanazikumbuka, ambapo Wema alishawahi kufanya akiwa anadai kwamba yeye hana tena uwezo wa kupata ujauzito kwa sababu umri wake ulikuwa umeshavuka miaka 35. Lakini pia hii ni moja kati ya interviews ambazo sasa hivi hapa inazunguka sana mitandaoni, kwani watu wanakumbuka kwamba Wema alishakata tamaa na sasa hivi amepata mtoto na amejifungua siku ya jana, jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu bwana hachelewi, hakawii, na anaweza akambariki mtu yoyote muda wowote ule bila hata binadamu wengine kutegemea. Sasa watu wanasemaga kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, na hicho ndicho ambacho kimekuja kuwa proved kwa Wema Sepetu kupata mtoto siku ya jana. Na mwanaume ambaye amempatia ujauzito Wema Sepetu ni Whozu. Kwa sasa hivi bwana ni kwamba Whozu ameonekana kama vile ni legend katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanadondosha sifa nyingi kwenda kwa Whozu, kwani ndiye mwanaume pekee ambaye amedate na Wema Sepetu na kumpatia ujauzito, kwani Wema ameshadate na wanaume wengi sana wakina Charles Baba, Mr Blue, Qchila, TID inasemekana, lakini Diamond Platnumz pamoja na watu wengine wengi sana. Kuna wengine wanasema Hemedi na watu wengine wengi sana. So at the end of the day ni kwamba hao wote hawakufanikisha swala hilo, lakini amekuja kudate na Whozu. Whozu amemfanikishia yeye kupata ujauzito. Juma Lokole ameposti interview ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa amekata tamaa, akiwa anazungumza maneno hayo kwamba hawezi tena kupata mtoto kwani amevuka miaka 35. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana da, kwa maneno haya ya Wema kuna msemo unasema kwamba usije ukamkatia mtu tamaa kwenye hii dunia. Aliongea maneno mazito sana. Umeona eh? So finally ni kwamba Wema bwana amepata ujauzito. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.